Hii ndio tarawehe mume wangu. Hii ndio tarawehe nauliza. Mume wangu. Mume wangu.
Naam, naam.
Njoo bwana, time za songa, tarawehe itaisha.
Ah, tarawih swali saa ngapi kwa?
Kwani saa ngapi saizi?
Sasa saa 2 kasoro.
Sasa si ndio muda huu?
Twenda Masjid Kulthum pale.
Kwani huo kuna msikiti tubadilisha?
Sawa, nilikuwa kuna simu moja hapa muhimu sana mmalizane nayo. Wewe tangulia naja.
Ah. Usiku huu mwanamume
Mke wangu sienda Masjid Kulthum.
tena.
Masjid tarawih anza saa 2:30. Saa hii saa 2 kasoro.
Sasa kuna ubaya gani tutoke pamoja?
Awe tangulia tunamalizia hiyo simu.
Hii simu muhimu kuliko swali.
Ai, sio muhimu vile, lakini naomba niimalize ili nikija kwenye swala na concentrate, kwa sababu ikipita hii simu tu sijui yule jamaa ambaye nina miadi naye.
Wewe wanijua usiku mimi sioni, nina shida. Mpaka nishike mkono.
Ah, nenda hivyo, washa tochi tu mkangu utafika. Mimi naja kwa tarawih. Unajua pale msikitini pale dua ya baada ya tarawih mimi ndo natoa dua.
Mimi sina cha kupinga.
Kwa lazima
Wacha niende.
Sawa.
Wewe kama ukija usipokuja shauri. Kama ingekuwa mimi sasa, mimi ndo ningekuwa siendi masjidi sasa hivi.
Ah, naja mke wangu, naja mke wangu.
He.
Mke wangu naja.
Ngoja mimi niwahi.
Sawa.
Zangu swali suna zangu pate thawabu.
Uende polepole huko, mambo ya kusimama simama njiani huko siyataki.
Ah, haya.
Mwenyewe naangalia asije nikaibiwa.
Haya.
Eh.
Hii ndio tarawehe mume wangu. Hii ndio tarawehe nauliza. Yaani mume wangu nilikwambia tuje tarawehe ukaniacha na giza lote hili, kumbe mwenyewe kuja kwa tinginya lako hili.
Mke wangu sio hivyo.
Mvipi? Tena kabisa nakwambia mwenzio sioni, twende unishike mkono, kumbe unkuja kufanya mambo yako hapa. Uoni aibu? Wewe mwanamke mzima na Ramadhani hii.
Ah, bibi hapo hapo. Mwanamke mzima yupi?
Wewe
Uoni we kipofu? Mbona sijakuona na mkongojo hapa? Nimemuita kaja mwenyewe shosti. Hujui kupika hunani.
Ramadhani nzima hata uoni aibu kwa Mwenyezi Mungu, utapata laana wewe.
Usinilani mwana wa mwenzio.
Utapata laana na Ramadhani hii.
Usinilani bibie.
Na kulani tena mpaka kiyama, utapata laana.
Nakwambia usililani.
Na wewe mtu mzima ovyo wewe.
Bibi wewe mume mke mzima hujui kupika, hujui kumwandalia mumeo,
Mke wangu yaishi.
Ndivyo alivyokuambia.
mumeo ahangaika kutafutana nauli ya Ramadhani.
Sasa basi angalia, kaa hapa, uandaliwe, upikiwe, ufanyiwe kila kitu.
Leni mume wangu kaja tarawe.
Kaa hapa hapa, kaa hapa hapa. Kaa hapo, kaa.
Ishia bibi, utakiwe nani shosti? Nenda kajifunze kupika, rudi tena kwa taarifa yako shosti.
Usingemwambia kama hajui kupika naye.
Lakini si uniambia mwenyewe bibi. Pole, achana naye, acha.
Sijui naendaje nyumbani. Wacha naje. Mke wangu. Mke wangu, haki ya Mungu sio hivyo unavyofikiria mke wangu. Eh? Punguza hasira. Lakini mke wangu, mbona una hasira kali hivyo? Eh? Sikiza yule mwanamke, mke wangu sikiza, yule mwanamke
Sitaki kusikia maneno, sitaki. Sitaki, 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 sitaki kusikia maneno yako. Mume wangu, kama ulikuwa hutaki kwenda msikitini ungeniambia, na kama ungekuwa hutaki kwenda tarawih ungeniambia kwamba una mipango yako, ajenda nyingine fiche, na kupata umepakatwa na umeniaga ulikuwa kwa msikitini.
yule mwanamke alikuwa anataka kufundishwa jinsi mambo yanayoharibu saumu. Sasa ndio alikuwa najaribu kumuelezea pale kwamba ukila mchana wa Ramadhani ukifanya nini, nilikuwa najaribu, lakini wewe sasa hukuelewa pale.
Yaani mume wangu mimi waniona kama mtoto mdogo, waniona kama sina akili timamu, ama waniona vipi?
Hakika umepakatwa, watakufundisha mtu jinsi ya kutangua saumu na kupakatwa.
Basi mke wangu nisamehe, nisamehe. Ni shetani tu amenipitia.
Sasa mimi nitaka kwenda kwetu. Sitaki maneno mengi. Nini usiku sahi, ni utafute gari kama utani drive nipeleke kwetu ama vipi? Mimi sitaki kujua.
Mke wangu, haki ya Mungu mimi naomba unisamehe, haki ya Mungu.
Sitaki, sitaki.
Sirudii,
Nakusamehe mengi. Mimi sitaki.
imejitokea tu bahati mbaya mke wangu.
Nenda ukapakatwa.
Haki ya Mungu.
Si mimi sikupakati ndani ya nyumba.
Mimi nakwambia ukweli mke wangu, sikiza. Ah, lani shetani mke wangu yaishi.
Mimi sikupakati. Si mimi sikupakati.
Eh?
Si mimi sikupakati. Kisha wasingizia tarawih mume wangu. Ha? Wasingizia tarawih mume wangu.
Na yaishe mke wangu basi.
Kumbe kunitoa vile mbele ulikuwa una issue zako na simu, na simu, na simu.
Mke wangu naomba unisamehe. Kweli nimekosea kwako na nimemkosea Mwenyezi Mungu pia. Kufanya vitu hivi katika Ramadhani, kufanya mambo hayo hata kama ni usiku wa Ramadhani haifai.
Basi muombe Mungu msamaha, mimi nitakwenda zangu.
Unajua nilikuwa nafikiria kwamba labda ikifika usiku kama hivi waweza fanya kitu chochote, lakini
Na ikifika usiku ni mimi peke yangu, sio kwenda kwa wanawake wengine. Mimi ndo halali yako mume wangu.
nimeelewa. Nisamehe mke wangu. Nitakupatia zawadi kubwa mke wangu ukinisamehe.
Sitaki zawadi mimi, nitaka zawadi ya kwenda kwetu.
Eh? Ah, mke wangu. Nakununulia seti ya dhahabu mke wangu. Idi nakupeleka Dubai ukae Idi mke wangu. Nisamehe, sawa? Umenisamehe mke wangu.
Maanake unajua nakwenda Dubai ndio waniambia utaenda Dubai.
Haki ya Mungu mke wangu, mimi nakupeleka Dubai ukasherehekee Idi, Idi tusali Dubai.
Basi inuka.
Mungu amenisamehe, sio? Umenisamehe?
Tunajua mimi naweza kugeuka kama kinyonga sasa hivi.
Ah, basi basi.
Lakini mume wangu wajua mfanya makosa.
Sirudii. Ah, nimekosea kweli, sirudii. Ni yule, sio yule ile rafiki yangu ni Hasani.
Sio yule, wewe pia. Wewe pia.
Hasani mimi ananiambia bwana twende hivi.
Hakuna cha sana hata wewe Bujra una ubaya.
Basi ameisha mke wangu.
Na hiyo mambo ya Dubai ni unipeleke.
Ah, Dubai lazima nikupeleke.
Usiponipeleka wanijua akili zangu.
Mke wangu mimi nishindwe kupeleka wewe Dubai.
Akili zangu hazi.
Twaenda Dubai ukaenjoy Idi kule, alafu shopping yako afanye kule kule. Sio niambia sijui oh curtain hizi tubadilishe makochi, tutafanya shopping yetu kabisa, twaja naye.
Alafu mume wangu apenda sana kufanya makosa, ukijua kwamba nakupenda na nitakusamehe.
Ah, ndivyo mapenzi, lazima watu wasameheane. Wewe wanikosea na kusamehe, eh? Na mimi nikikosea pia unisamehe mke wangu, sawa?
Haya, utakula nini daku?
Ai, daku naona tupate tu, mimi sitaki chakula kizito, nataka mpate tu tende na maziwa, natosha.
Sawa basi, mimi pia nitakula hivyo hivyo, maanake sina haja ya kupika mimi mtu mmoja.
Ah, basi sawa,
Haya.
twende sasa. Si unajua tumehalalishiwa, ukishafuturu
Futurisho.
wafaa ufuturu tena. Twende tukafuturu sasa.